Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Tunawafuata wananchi waliko, na serikali imetoa gharama bure ili tu kwamba wananchi wetu watengeneze bidhaa bora, na bidhaa hizi zikitengenezwa zitakuwa bora, zitakuwa salama, zitakuwa na nembo ya ubora. Na kwa maana ya makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama bidhaa ya Tanzania ina nembo ya ubora ama ya Kenya, mpakani inavuka bure, ukiachia mambo ya nini ya kodi, inavuka bure. Sasa sisi tusipokuwa na nembo ya ubora, na maana Kenya tutapeleka, ila wao wataleta kwetu, itakuwa ni hasara kwetu. Kwa hiyo ombi letu kwa niaba ya serikali na mkoa, mafundisho ambayo tumeyapata kwa walimu wetu, wakufunzi wetu, tunaomba mkayafanyie kazi. Narudia tena, tunaomba mkayafanyie kazi. Mkiyafanyia kazi ni faida yako wewe mwenye biashara yako peke yako, familia yako, lakini kwa taifa kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu tutalipa kodi. Kulipa kodi, mwisho wa siku tutapata maji, tutapata huduma za afya na vitu vingine ambavyo ni serikali inatoa. Kwa hiyo niombe tu kwamba tufanye kufanya juu juu chini, tujitahidi kutekeleza yale ambayo tumefundishwa, ili mwisho wa siku tufike mahali tutengeneze bidhaa ambazo ni bora. Lakini kama kutakuwa na vitu ambavyo tumeshindwa kuvielewa, TBS tupo sehemu zote, tupo kanda hapa Mwanza tupo na sehemu zingine tupo. Ulizeni hapa, mimi sikuelewa taratibu zikoje. Tuko wazi muda wote, tutatoa maelezo na tumetoa namba ya simu ambayo ni bure kwa kupiga bure. Tuulizeni, ni wajibu wetu kutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Kwa jina naitwa Tatu Mboje, ni mkazi wa Machinjoni. Mimi ni mjasiriamali wa sabuni, batiki, pia dawa ya chooni. Mafunzo hayo kwa kweli yanatufundisha, pia yanatupa ujasiri sisi ambao bado hatujakomaa. Unaona, kupitia mafunzo haya, jinsi tunavyohudhuria mafunzo haya ndio jinsi tunavyoweza kujua kwamba mipango ni ipi, serikali jinsi inavyotufahamu na sisi wenyewe wajasiriamali wadogo wadogo, na jinsi inavyoendelea kututhamini. Mimi nilichojifunza na kilikuwa ni changamoto hususani wa vifungashio, pia lebo. Ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Pia na bidhaa ambazo zinakuwa hazikizi na bado zipo mtaani na bado zinakubalika. Yaani mtu anachukua lebo ya mtu na kifungashio cha mtu anajitengenezea mwenyewe kienyeji kula, anaingia sokoni. Ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa. Mimi kwa ushauri wangu na maoni yangu nilikuwa nahitaji TBS au serikali kwa ujumla itusaidie sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunaofuatilia milolongo yote. Unaona? Afu pia kuna mwingine anaingia basi tu mtaani, yani anachukua vifungashio mtaani, lebo, zeni pia naye anaingia wapi? Sokoni. Unaona? Tulikuwa tunahitaji basi serikali ifuatilie watu hao, unaona, iweze kuwadhibiti.
Kwa jina naitwa Nyanza Kusekwa, ni mzalishaji wa waini. Kampuni yangu inaitwa Nyanza Natural Product, inatengeneza waini za matunda mbalimbali. Kwenye semina hii ambayo tumehudhuria, kweli imekuja kutujenga na kutufungua, kwa sababu kweli swala la usindikaji walipokuwa wanaelekeza, kuna utaratibu ambao kweli unakulinda wewe mtengenezaji, lakini mlaji uweze kumtengenezea vitu bora, asiweze kudhuru afya yake. Lakini unapotengeneza vitu bora, maana yake ni nini? Unapanua ukubwa wa soko lako, kwa sababu sasa hivi soko tukisema ni Afrika Mashariki, ni nchi kama 7 nadhani. Soko ni kubwa. Sasa unapokuwa umetengeneza bidhaa zinapokuwa chini ya kiwango bila maelekezo ya TFDA na TBS, maana yake ni kwamba bidhaa yako haitapata soko. Kwa hiyo mafunzo haya yamenisaidia sana. Leo baada ya kupata mafunzo haya yamenijenga, naenda kubadilika kitu. Baada ya mwezi mmoja ujao nadhani nitakuwa na hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi na nitatoa bidhaa bora zaidi.
Mimi naitwa Alhaji Mzungu, Natokea kwenye kikundi cha uzalishaji na uuzaji wa uyoga, na mafunzo haya yametusaidia sisi kufahamu taratibu nyingi ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Miongoni mwa hizo ilikuwa ni hii ya namna gani ya kurasimisha biashara yako, lakini pia namna ya kupitia kwenye zile hatua mbalimbali za ukaguzi wa majengo na namna gani viwango vinavyotakiwa viwepo katika bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na wajasiriamali.
BMG, pamoja daima.